Haya, tuingie katika maudhui. Na katika maudhui kwanza kuna maudhui ya taasubi ya kiume au unaitwa ubabe dume, ni pale mwanaume anajiona ni bora kuliko mwanamke. Kwanza, taasubi ya kiume inaonekana Kazili, wakati Kazili anapata fununu kwamba mumewe ana mke mwingine migodini. Hata hivyo, tunaelezwa kuwa inaaminika kwamba mwanaume ana uhuru wa kuwa na wake wengi atakavyo, lakini mke mwema hafai kulalamika. Mume mwenyewe hamtumii hata pesa za na anapozituma kupitia kwa mamake hazimfikii mkewe. Kwa hivyo taasubi ya kiume inaonekana kuwa Moshe ana mke mwingine kule migodini na hata mkewe hajui, si ndio? Pili, inaonekana kwa kuwa mumewe hamtumii pesa mama Kazili kwa matumizi, na wakati anazituma anazituma kwa mamake, yaani kwa mamake Moshe ambaye hata ampi mama Kazili senti. Mama Kazili anapofika kwa Matwemba analaumiwa kwa kuondoka nyumbani bila ruhusa ya mumewe wala hata kumwambia. Licha ya kuwa alikuwa ameondoka na watoto wake kwa sababu watoto hawakuwa na chakula, yeye bado analaumiwa na Matwemba kwa sababu ametoka nyumbani bila ruhusa ya mumewe, na inaonekana kuwa huko ni kama kumdharau nani? Mumewe. Pia anapopata ajira mama Kazili, wanasema kuwa hapaswi kuifanya ile ajira bila idhini kutoka kwa nani? Kwa mumewe. Huo ni ubabe dume, kwa sababu anapaswa kufanya kazi kwanza lazima apate ruhusa kutoka kwa mumewe. Pia taasubi nyingine ya kiume au ubabe dume inaonekana wakati Kazili anaeleza jinsi wanaume wanavyojitukuza kwa kusingizia Biblia inayosema wanawake wao wanyenyekevu kwa waume wao. Kwa hivyo wanasisitiza kuwa Biblia inasema kuwa wanaume wanapaswa kuombwa ruhusa ya kila kitu, hata kutembelea familia na marafiki. Pia ubabe dume mwingine unaonekana wakati kwa sababu wanaume wakati wanaposikia maneno ya mama Kazili wanabaki vinywa maji kwa kutoamini, vinywa wazi. Na kusema kuwa mama Kazili anafaa kurudi wapi? Kwa wazazi wake wapi? Swaziland. Kwa hivyo ubabe dume unaonekana kwa sababu ya yeye mwenyewe kujitetea na kuzungumza wazi, wanaona kuwa anafaa kurudi kwa wazazi wake. Yaani mama Kazili anafaa kurudi kwa wazazi wake wapi? Swaziland. Kwa sababu wanaona ni kama aliwakosea heshima. Ilhali kumbuka kuwa anatetea haki ya wanawe. Pia tunaona ubabe dume mwingine kuwa wanaume ndio wanaopatiwa wadhifa wa kusuluhisha matatizo yote ya familia. Hata wanawake hawahusishwi katika kufanya uamuzi huo, kwa sababu wakati wanapaswa kwenda kuamua wanaenda katika kraal peke yao, si ndio? Na wanawacha wanawake pale ambapo walikuwa wanamsikiza mama Kazili. Kwa hivyo wanaume ndio wamepewa ruhusa ya kusuluhisha mambo matatizo yote ya familia, na wanafanya hivyo peke yao, kwa sababu ndio wanaondoka na kwenda kwenye kraal peke yao. Na pia ubabe dume mwingine au taasubi ya kiume tunaiona kwa sababu maamuzi yoyote yanatolewa kwenye crack, ile kraal, yanachukuliwa kama sheria, hayapaswi kubadilishwa na mtu yoyote. Kwa sababu hata mwandishi ameeleza kuwa yanaonekana kuwa maamuzi hayo ni kama yametoka Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye amechagua nani? Wanaume, si ndio? Kwa hivyo hapa ubabe dume unaonekana kwa sababu maamuzi yote yanatolewa na wanaume kwenye kraal yanachukuliwa kama sheria na yabadilishwi na yapaswi kupingwa. Pia tunaona ubabe dume mwingine wakati msimulizi anaeleza tukio la kijijini Abelo, baada ya mwanamke mmoja kumwambia mumewe ni nani? Ni mzembe, si ndio? Kandamnasi mbele ya watu. Na wanaume waliona jambo hili ni kama mwanamke huyo kuwakosea wao heshima.
Na baadaye tunaona kuwa mwanamke huyu alikuwa amefanya nini? Ameuawa na mumewe, si ndio? Wakati ambapo mbwa walianza kufukua mwili wake kondeni mwao. Kwa hivyo ina maana kuwa alimuua. Huko kumuua ni ubabe dume. Pia kuna migongoro. Migongoro ni kule kutoelewana au kukinzana. Kwa hivyo msimulizi anashuhudia migongoro kati ya wazazi wake. Kwanza babake anafanya kazi migodini Afrika Kusini, hali mamake anaishi wapi? Kijijini Habelo. Kwa hivyo mgongoro wa kwanza ni kuwa mamake na babake hawaelewani, kwa sababu babake ana mke mwingine huko wapi? Migodini, na hata amtumii pesa, na hata anapotuma azimfikii nani? Mama Kazili. Kwa hivyo hapo kuna mgongoro kati ya Moshe na mkewe Mama Kazili, kwa sababu ana mke mwingine huko kama anavyosikia Mama Kazili, na pia amtumii pesa, na anapomtumia azimfikii. Pia kuna mgongoro mwingine ambao unazuka wakati Mama Kazili anafika na wanawe kwa Matwemba. Kwa hivyo kuna mgongoro kati ya Matwemba na Mama Kazili, kwa sababu Mama Kazili analaumiwa kwa kuondoka bila ruhusa. Hajapewa ruhusa na wakwe zake na hajapewa ruhusa na mumewe Moshe. Licha ya kuwa yeye anaeleza kwamba yuko tayari hata kutafuta kazi, yeye asikilizwi. Pia kuna mgongoro mwingine ambao unazuka kati ya wanawake wale wazee na wale wa makamo. Kwa hivyo Mama Kazili anazua mgongoro huu miongoni mwa wanawake kwenye kitabu kwa hivyo kuna kina mama wazee kama anavyoita mwandishi na wanawake wa nini? Wanawake wazee na wanawake wa umri wa makamo. Kwa sababu wale wanawake wazee waliona kuwa Mama Kazili alikuwa amekosa, si ndio? Na anapaswa kufanya nini? Kuomba msamaha, alikuwa amekosa heshima kwa wanaume. Lakini wale wa makamo, wale wanawake wa makamo wachanga wanamuhongera, si ndio? Kwa juhudi zake, kwa sababu wanaona amefanya jambo nzuri. Ndio maana anasema kuwa mizizi imekita. Pia kunatokea mgongoro mwingine kati ya wanaume ambao wanatoka kwenye kraal na Mama Kazili, kwa sababu Mama Kazili hakubaliani na uamuzi wao, kwa sababu wao wanaume ambao wanatoka kwenye kraal wanasema kuwa Mama Kazili anapaswa kubeba mkadhini ambaye amefariki wakamzike wapi? Habelo, si ndio? Anapaswa kurudi huko wakamzike, na alafu baada ya wiki moja au mbili watoto watafanya nini? Watatumwa nyumbani. Yeye hakubaliani na hayo. Pia kulikuwa na mgongoro miaka miwili awali ambapo mwanamke mmoja alikuwa afanya nini? Alikuwa hajaelewana na mume wake, kwa sababu mume wake ni nani? Ni mzembe, na ndio maana akawaeleza wanaume wengine na watu wote kadamnasi kuwa mumewe ni mzembe, na ndio maana mumewe akafanya nini? Akamuua na kumzika pale kondeni mwao. Kuna maudhui ya usaliti. Kwanza, Moshe anamsaliti mkewe na wanawe kwa sababu anamwacha nyumbani peke yake na watoto, yani anamwacha Mama Kazili peke yake na watoto bila kumtumia pesa za matumizi. Na hata wakati anapozituma anazituma kwa mamake, yani anazituma kwa yeye Moshe anazituma kwa mamake Moshe na azifikii mkewe Mama Kazili. Pia Moshe anamsaliti mkewe Mama Kazili kwa kuhusiana na mke mwingine, kuwa na mke mwingine migodini anakofanya kazi. Huo ni usaliti au unaweza kuita uasi.
Serikali inasaliti wanawake. Licha ya kuwa viongozi katika serikali wamewekwa mamlakani na wanawake wengi, serikali hiyo inaendeleza dhuluma kwa jinsia ya kike kwa sababu inaendeleza siasa za wanawake kunyenyekea kwa wanaume zao. Yaani tunasema serikali inawasaliti wanawake kwa sababu serikali hiyo, viongozi katika serikali hiyo wamechaguliwa na wanawake. Kwa sababu kumbuka, wanaume wengi wako katika migodi, wanafanya kazi migodini. Na serikali hiyo inaendeleza siasa za wanawake kunyenyekea kwa waume zao ambao wanawadhulumu. Matwimba anamsaliti Mama Kazili, na anamsaliti Mama Kazili kwa kumwambia kuwa ndiye alikuwa amesababisha kifo cha nani? Cha mwanawe Mkathini. Na hakuwa amemheshimu mumewe kwa sababu alikuwa amefika pale bila ruhusa. Kwa hivyo amemsaliti Mama Kazili hapa kwa sababu unajua kifo, hata hakutaka kujua kwa nini Kazili amekufa Mkathini. Kwa sababu unajua vizuri Mkathini alikuwa amefariki kwa sababu ya nini? Ya njaa. Baadhi ya wanawake, au unaweza kusema wale wanawake wazee, baadhi ya wanawake wazee wanamsaliti Mama Kazili kwa sababu anajitolea kuwapigania haki zao za kupewa nafasi katika jamii au nafasi ya kujieleza au ya kufanya mambo katika jamii. Lakini wao wanasema kuwa amekosea heshima nani? Wanaume, na hivyo wanapaswa kuomba msamaha.